Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy, rafiki yangu unaendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo tuna darasa linasema acha makosa haya 10, macho yako ya rohoni yafunguke haraka. Hili ni fundisho litakaloweza kusaidia kutengeneza macho yako ya rohoni na kukupa nguvu kiroho. Cha kwanza unachotakiwa kuacha kabisa ni kuishi bila uhusiano na Mungu. Mungu tunapotengeneza uhusiano naye kama Isaya inavyosema 59:1, Isaya 59:1 na 2 kwamba dhambi zinatufarakanisha naye, lakini Isaya 58 inavyosema tunapotenda mema tunapata thawabu, lakini tunafungulia nguvu ya kusaidiwa na kuongozwa na Mungu rohoni. Kwa hiyo tunapoanza kuishi bila uhusiano wetu na Mungu, kujua sauti ya Mungu, kumjua Mungu, kujihusisha naye, kutembea naye kupitia ndoto, maono, kutenda mema, kufanya yaliyo mema, ina maana tunapoishi bila uhusiano naye moja kwa moja macho ya rohoni inakuwa ni ngumu. Lakini cha pili ni kupuuza ndoto zako. Unapopuuza ndoto zako, ina maana utapuuzwa na wewe. Kumbuka, tunapokosa maarifa juu ya ndoto au juu ya sauti ya Mungu, ni rahisi sana kupunguza uwezekano wa sisi kuongea na Mungu. Na kadri unavyozidi kufuatilia na kupata kiu ya kutaka kujua, ndivyo na Mungu atazidi kujifunua kwako zaidi na kuzidi kukuongoza zaidi. Lakini tatu ni kuishi bila kuomba rehema. Kuishi bila kuomba rehema ni kutengeneza giza kwenye maisha yetu, lakini pia na kutengeneza vizuizi, kwa sababu hatutoweza kupata namna ya kuongea na Mungu na kujifunua kwetu. Lakini nne ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanatufarakanisha na Mungu, Isaya 59:1 na 2. Lakini kitu cha tano ni maisha bila kutenda wema, kuwasaidia wahitaji. Kumbuka Mungu anakuambia ni mume wa wajane na baba wa yatima. Kwa hiyo kupitia hilo tunapowasaidia wale, pia tunamkaribisha yeye ili aanze kushughulika na maisha yetu. Lakini sita ni kuishi bila kuomba, kufunga ama kusoma neno. Ina maana ni kuweka mipaka yako na Mungu na kuweka kizuizi au mfereji ili msiweze kuonana. Lakini saba ni kuishi kwa hasira na kinyongo na kisasi. Ina maana tunapokuwa watu wa visasi, tusiosamehe, tusipoachilia wenye hasira, ina maana tunaweka uzito wa Roho Mtakatifu kusema na sisi. Ina maana tunaweza kutembea katika kivuli, tunaweza kutembea katika giza. Lakini kitu cha nane ni kuishi bila maono na kusudi la Mungu. Maandiko yanasema watu wa Mungu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini pia kwa kukosa maono. Kwa hiyo tunapokosa maono na tunapokosa maarifa juu ya maono ya Mungu na kusudi la Mungu, ina maana tumetengeneza utofauti au tumetengeneza uadui na Mungu na hawezi akatuongoza. Lakini tisa ni kulala bila usafi wa mwilini na wa rohoni. Nikiwa na maana gani? Kuna wengine wanalala bila kuoga, bila kunawa, bila kufua nguo, bila kulala kwenye vitanda visafi. Lakini pia wengine bila kuzungumza maneno mazuri au kufikiri mema. Kwa hiyo lazima tuwe na usafi wa kimwili, lakini pia tuwe na usafi wa fikra ili roho yetu iwe safi. Lakini 10 na mwisho ni kufanya vitu vya mapenzi ya ibilisi. Kuna watu kabla ya kulala wametoka disco, wametoka kuzini, wametoka kuiba, wametoka kusema uongo, wametoka kusaliti. Kwa hiyo ni mambo mengi yanayoendelea kwenye maisha ya watu ya ambayo yanamtukuza shetani. Au ni maisha yangu kabisa binafsi unatimiza maono ya shetani. Kuna watu leo wanaishi maisha ya kufanya kazi zinazomtukuza shetani. Kwa hiyo kama unafanya kazi hiyo kila wakati, kila muda na kila sekunde, wewe roho yako iko njia panda. Ndio maana asilimia kubwa ndoto zako unaota ndoto mbaya na za kushindwa. Ina maana kadri unavyozidi kufanya hivyo ndivyo unazidi kupotea rohoni na kukosa nguvu, na mwisho wa mwisho umetengeneza maisha ya hapa duniani kuwa mbali na Mungu, lakini pia na maisha baada ya hapa. Kumbuka tuangalie hapa tu duniani, pia kuna maisha nyuma ya pazia ambayo ni maisha baada ya hapa duniani. Kwa hiyo tunapoyajua, tukayafahamu, tukayaandaa vizuri, tunaweza kushinda hapa na maisha baada ya hapa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.